Ya nafsi.
Kielimu, ukisha kunithibitishia riwaya, watakiwa unifanyie takhrij ya riwaya. Riwaya hii amepokea Abu Nuaim kutoka kwa fulan bin fulan bin fulan, kisha kauli ya Abu Nuaim katika riwaya hiyo ni kadha, kauli ya fulan katika riwaya hiyo ni kadha. Hii ndiyo kielimu. Kwa nini? Kwa sababu wanavyuoni wetu wanakubaliana au
Mike yafanye vizuri, mike ya sauti.
Wanasema ya kwamba ni lazima inapotajwa riwaya lazima kuangalia sanad, lazima kuangalia sanad ya riwaya hiyo.
Nyinyi mmesoma jamani. Nikisema takhriji ya hadithi hii ni hivi ni hivi ni hivi, mwisho wake atakwambia kwa takhriji hii iliyofanyika hii hadithi ni kadhaa. Sasa yeye ashataja kwa kitabu chake, asoma amemwambia, amesema ni baada kusemwa munkar, huo takhriji tayari sha. Lakini wallahi nilivyoliregesha tena nimejua kwa haelewi takhriji, maana takhriji nini na natija ya takhriji nini. Wewe ulivyotaja munkar, maana yake tayari takhriji ushajua takhriji ya hadithi hiyo nini, maana yake ingekuwa hujui hungelitaja munkar, wewe ungelinyamaza, kisha mimi nileta takhriji. Na mwamuona yuondoka yukimbia inshallah. Na sisi hili tulikuwa tulitarajia sana, hili lilikuwa atakimbia kwenye hii meza.
Akisema itabidi niseme, akisema itabidi niseme.
Mimi niliahidi watu huwa atainuka mwenyewe kwenye hii meza. Akiwa yuinuka mwacheni. Hapa kirudi ni elimu. Hapa kirudi ni elimu.
Ustaz Said Ala, Ustaz Said Ala, Tarika Ala,